Karibu sana tujuzane ama tuweze kutazama kikosi ambacho Simba wanaweza kaanza nacho hii leo, kwa maana kwenye mchezo dhidi ya FC Platinum, kwa tahadhari zote, lakini pia kwa namna ambavyo natazamia ama kikosi ambacho nafikiri kama ningekuwa kocha Sven Vandenbroeck ningeweza kuanza nacho kwa siku hii ya leo, kwa maana dhidi ya wapinzani FC Platinum kutoka pale Harare, hasa ukizingatia kwamba Simba anahitaji zaidi matokeo ili kuweza kuvuka ama kusonga mbele katika hatua ya makundi, na wameshatanguliwa goli moja pale ugenini, na hivyo wana kazi ya ziada ya kuhakikisha wanapata ushindi wa magoli 2-0 ili kuhakikisha kwamba kusonga kwao mbele na kuwa rahisi zaidi kuliko kusalia kwenye hatua hii ambayo wapo kwa hivi sasa. Na njia pekee ya kusonga mbele ni kuhakikisha kwamba wanashinda kwa ushindi wa goli 2-0, 3-1 na ushindi mwingine ambao unafanana na huo, ili kuhakikisha kwamba wanasonga mbele, kwa sababu tayari wametanguliwa goli moja wakati wakiwa ugenini dhidi ya FC Platinum. Na huu mchezo ungekuwa rahisi sana kama Simba wangeweza kutoa sare ya 1-1, manake wangekuwa na lile goli la ugenini, wangekuja hapa, manake wangekuwa na hiyo home advantage ground kucheza vizuri. Lakini leo wana kazi ya ziada ya kupindua matokeo, na kauli mbiu yao ya War in Dar ama War in Dar, vita in Dar es Salaam kwenye uwanja wa Mkapa ni saa 11 za jioni, ambako tutashuhudia moja kati ya pambano la kiume, wanaume wakikutana 11 11 22 uwanjani kwenye dimba lenye hadhi yake. Simba ndo watakuwa nyumbani, na mara zote wamekuwa wakizungumza kuhusiana na nini ambacho wanaweza kukifanya kwenye uwanja wa Taifa. Lakini tunafahamu katika takwimu mchezo waliocheza dhidi ya UD Songo katika msimu uliopita wanatoka sare ya 1-1, wanaondolewa kwenye mashindano. Lakini mchezo ambao wamecheza hivi majuzi kabla ya kuingia kwenye hatua hii walicheza dhidi ya Plateau United ya Nigeria, wakatoka suluhu ya 0-0. Lakini pia mchezo uliofuata ndo huo dhidi ya FC Platinum wakafungwa bao 1-0 ugenini, na wanacheza katika mchezo huu ambao pia Platinum wameshacheza ama wameshiriki ama wameingia kwenye hatua ya makundi mara mbili mfululizo, na licha ya kuondolewa lakini wamefanikiwa kushiriki mara mbili mfululizo, na hii ni mara yao ya tatu wanataka kupambania kuweza kuona kama wanaweza kuvuka katika hatua hiyo. Je, Simba wataizima ndoto yao na Simba kusonga katika hatua hiyo? Ni mambo ya kusubiri na kuweza kuona. Kama ningekuwa kocha Sven Vandenbroeck, kwa sababu ya kukosekana kwa wachezaji kama Jonas Gerard Mkude kwa sababu mbalimbali zikiwemo za kinidhamu ambazo zimetajwa na kusimamishwa kwake, ningeanza na kikosi cha aina yake. Tunafahamu kwamba mtu kama Nyoni ni beki kiraka na ana nafasi ya kuweza kucheza katika namba tofauti tofauti. Kwa hiyo eneo la nyuma kwa maana ya mabeki, kushoto angeanza Shabalala kama kawaida, lakini kulia angeanza Kapombe kama ilivyo ada, na ndivyo itakavyokuwa nadhani. Lakini katika eneo la katikati ningekuwa na wakati mzuri sana kumwamini Ibrahim Ame pamoja na Pascal Serge Wawa kwa maana ya mabeki wa eneo la katikati, na Joash Onyango angepumzika, ama vinginevyo kwamba aanze Joash pamoja na Ibrahim Ame, lakini kwa staili hiyo. Lakini mimi ningeanza na Ibrahim Ame pamoja na Pascal Serge Wawa. Lakini golini kama kawaida ni Aishi Salum Manula, lakini kumbukwe pia Ali Salim ni anaumwa, lakini kwa sababu pia Mzamiru Yassin nazo taarifa zake kwamba naye pia ni mgonjwa akiungana na kina Ali Salim, lakini Tadeo Lwanga pia kuna mambo yameingiliana naye pia hatokuwepo, na Bernard Morrison fitness hayuko sawa, na hivyo eneo la katikati kwa maana ya ukabaji ningeanza na Saidi Khamis Ndemla pamoja na Erasto Edward Nyoni kwa maana ya kuangalia namna ya kuweza kuwadhibiti hawa Platinum katika eneo la katikati kwa kuwatumia hawa wawili. Kumbukwe Nyoni ana utulivu sana kwa maana katika eneo la katikati mara kadhaa pia amekuwa akipewa nafasi. Itakumbuka kwenye mchezo dhidi ya Plateau walipocheza Simba kwenye ule mchezo wa awali pale Nigeria, aliweza kucheza katika eneo hili na kwa utulivu mkubwa zaidi. Lakini mbele yao kiungo lainishi angecheza Chama kama sehemu mojawapo ya kuunganisha eneo la mbele pamoja na kuipokea mipira na kuhakikisha kwamba penetration pass zinakuwa katika eneo hilo. Lakini pembeni kwa maana ya winga ya kushoto Luis Jose Miquissone, lakini kwa kumchezesha na kwa kama second striker, lakini pia winga ya kulia angecheza John Raphael Bocco, lakini pale mbele kama lonely Striker angesimama Meddie Kagere kama striker pekee, lakini akisaidiwa na John Raphael Bocco ambaye atakuwa anatokea pembeni ili kuhakikisha kwamba pia mashambulizi amekuwa ni mzuri sana kwenye kuipokea mipira, receiving yake imekuwa ni nzuri sana na hata kwenye kulisha. Tumeona mara kadhaa pia kwenye michuano ya kimataifa, ilikuwa ni mchezo nadhani dhidi ya Nkana the Red Devils, wakati akimpa ama akimtwika mpira Meddie Kagere, John Raphael Bocco amekuwa na wakati mzuri sana, na kama kocha atampa nafasi na amerejea kwenye mazoezi nahodha siku kadhaa zilizopita, na kama atakuwa fit basi nadhani kocha anaweza kaanza hivi, lakini kama itakuwa ni tofauti na hapo, basi Hassan Dilunga namuona akianza upande huu wa kulia, kwa maana ya huu upande ambao nilikuwa nikimzungumzia John Raphael Bocco kama angekuwa fit kwenye mchezo huu. Luis Jose Miquissone naona impact yake kwenye mchezo huu kama atakuwa katika siku nzuri kazini, kwa maana ya umakini, lakini pia utimamu wake kazini, huenda akawa na wakati mzuri sana kwenye mchezo wa hii leo kwa sababu ya speed rate yake, lakini pia anaufahamu vizuri uwanja wa Mkapa, mikimbio yake, na wameshakwisha kufahamiana vizuri na Meddie Kagere. Kwa hiyo huenda ikapatikana moja kati ya njia nzuri zaidi, lakini pia Ndemla kuanza katika eneo la katikati, na kama atapata wakati mzuri zaidi huenda akawa ni msaidizi mzuri pia wa Chama pale ambako Chama atakuwa kibano zaidi, kwa sababu ya mchezo wa kwanza tuliona namna ambavyo walicheza. Kwa hiyo huenda Ndemla akapanda na kupiga zile pasi ndefu za kuhamisha uwanja kushoto na kulia, lakini pia yale mashuti ya nje ya 18 kama kutakuwa na nafasi kama hiyo, huenda yakawa ni sehemu ya msaada ya ama wa mchezo wa hii leo. Unaweza pia ukatabiri ama ukanieleza unadhani ni kikosi gani ambacho kocha Sylvain anaweza kaanza nacho. Najua kuna wachezaji wengi ambao watakuwa nje kama Rally Bwalya ambaye kwenye mchezo uliopita alikuwa ni mchezaji alikuwa kwenye kiwango kizuri sana, lakini kwa hapa tulipoanzia na kwa kuhakikisha kwamba anaanza vizuri kwa kushambulia, kwa sababu leo ni kushinda tu, ndicho ambacho kinahitajika, tena zaidi ya magoli ama magoli 2-0 ili kuhakikisha kwamba anasonga mbele kwenye hatua inayofuata ya makundi. Na ikumbukwe tayari kwenye kombe la shirikisho Namungo ameshakwisha kutuwakilisha vizuri, akifanikiwa kuweza kumuondoa Sudan kwenye hatua ambayo ilikuwepo na kuingia kwenye hatua 32 bora. Kikosi chako ambacho nakitabiri ni kipi? Nilikuwa hapa pia na uchambuzi ambao uliuchambua moja kwa moja kupitia uchambuzi wa kueleza kikosi, lakini hali pia na nikusubiri tu dakika 90 kwa sasa na masaa kadhaa kutoka hivi sasa, shughuli itakuwa rasmi tayari kuweza kuendelea na kuona namna gani ambavyo mchezo huu utakuwa kunako dimba la Mkapa Stadium. Unaweza pia uka subscribe kama bado hujafanya hivyo, lakini pia ukaacha maoni yako kwa kutabiri, lakini pia kwa kueleza chochote kuhusiana na hichi ambacho umekisikia kutoka hapa.
Unaangalia wale wachezaji ambao washawahi kuleta impact, ambao wamekuwa regular au wanacheza mechi nyingi kwenye kikosi ni Mzamiru pamoja na Mkude, lakini unaangalia vast ya utajiri ambao wanao Simba kwenye eneo hilo. Still watu wengi kama vile washamsahau Rally Bwalya ambaye kwangu mimi alikuwa ni moja kati ya top performer kwenye mechi ile ambayo ilipita. Bwalya amejikuta kwamba hana nafasi kwenye kikosi cha kwanza, lakini katika eneo hilo hilo yupo Saidi Hamisi Ndemla ambaye amekuwa akicheza vizuri sana kwa siku za hivi karibuni, especially msimu huu ni kama vile gari limewaka. Ndemla mpaka kwenye kikosi cha timu ya taifa tunaona kwamba ameitwa, kwa hiyo naye anaweza kucheza kwenye eneo hilo hilo. Wanao wachezaji wengi sana Simba wakiwa kwenye uwanja wa Taifa, ametamka hapa msemaji wao kwamba ni moja kati ya timu ambazo zinakuwa kama mbogo especially kwenye michuano hii ya ligi ya mabingwa. Kwa hiyo nategemea kuwaona Simba wakiattack, sitegemei kuona Simba wakipaki basi with fear kwamba wanaogopa sijui nini, hata kama wataconcede, lakini ni mechi ambayo itakuwa ina magoli mengi kwa upande wangu, kwa sababu kumbuka Simba wanahitaji kushinda mabao mawili ili wapite, yani 2-0 ndo wapite, lakini wakishinda 1-0 tutakuwa tunaongea masuala ya extra time sijui au kama ni penalti, yani lazima apatikane mshindi kwa namna moja au nyingine. So bao mbili tayari ni bao nyingi na kupata goli mbili dhidi ya Platinum tunaona kabisa sio kazi rahisi, kwa sababu ni aina ya wachezaji ambao pia ama kikosi cha Platinum kimeonyesha pia resilient kuanzia kwa golikipa wao kwenye safu ya ulinzi mpaka kwenye sehemu ya midfield. Kwa hiyo watakuwa wanashambulia Simba, lakini pia washambulie kwa tahadhari, kwa sababu niliongea hapa jana, labda watu hawajaelewa kwa namna moja nyingine, niliposema wasiwaruhusu sana wakiwa wanakimbia nyuma ya mabeki zao. Of course mpira wa miguu ni mchezo wa kukimbia, lakini ukiwaruhusu wale wakina Chikwende kila dakika wako nyuma ya mgongo wa mabeki wakina Pascal Serge wao, hii itakuwa ni hatari sana.
Na Kawambo, unajua siku zote unapoongea ukweli, unapoulizia jambo kwa usahihi, mtu anawezekana akakufikiria tofauti. Unajua Simba katika michuano hii ya kimataifa, umezungumza hapo, uwanja wa Taifa wanakuwa hatari sana.
Simba mechi yao ya mwisho ilikuwa dhidi ya Plateau. Tumeona namna ambavyo wamecheza Jojob, lakini achana na hiyo sasa, kuna mechi dhidi ya UD Songo. Simba walitoka sare ya kufungana goli 1-1 na UD Songo na mwisho wa siku Simba wakatolewa. Mechi inayofuata ya kimataifa ni dhidi ya Plateau. Simba wametoka patupu bila kufunga goli la aina yoyote. Mechi inayofuata ya tatu ni hii dhidi ya FC Platinum. Katika michezo mitatu mfululizo, michezo miwili mfululizo, kwa maana ya mechi dhidi ya UD Songo na Plateau, Simba wamepata goli moja tu.
UD Songo.
Wanakwenda kukutana na FC Platinum, na kuna kauli inatumika kwamba wakiwa uwanja wa Taifa wako vizuri zaidi. Tahadhari ni ipi Jojobu? Ndio maana nimezitaja hizo takwimu.
Simba iliyocheza na UD Songo ni tofauti, maybe Simba iliyocheza na Plateau ndo Simba itakayoenda kucheza na FC Platinum.
Platinum.
That's well and good, lakini ukiona tu namna ambayo tunasema kauli mbiu walioamua kuitumia katika kwenda kwenye mchezo huu, maanake wanaenda kwenye mchezo ambao unaamua hatima yao ya klabu bingwa. Kwa hiyo wataingia kwa namna yoyote, yani wataingia kwa force zote, wataingia kwa kila ambacho wanaona wao kitawasaidia wao kushinda. Ndo maana ya ile nani moto ambayo wameamua kuitumia, kauli mbiu wameamua kuitumia wainda, yani maanake ni kama vita, unaenda na silaha zako zote.
War in da.
Hiyo inaashiria kwamba safari yako ya klabu bingwa inaendelea au imeisha. Kwa hiyo nadhani mchezo tumeshauzungumzia kwa kila namna, kuanzia wachezaji waliopo, wanaokosekana, impact yake na kila kitu.
Yes.
Mchezo wa kwanza tumeshaupindua pindua sana mchezo, tumeshauzungumzia katika kila engo.
Yeah. Yes.
Sioni tena kipi ambacho tutazungumzia juu ya huu mchezo. Nadhani ni nafasi sasa tuache dakika 90, alafu baada ya dakika 90 tutakuwa na mambo mengine zaidi ya kuzungumzia kuhusiana na huu mchezo.
Ziamue.